Shuka unaona bi harusi sauti inashuka imeeleweka. Maana mwenzangu sio unakuwa mwanamke alafu sauti unatoa sauti kama unadai hela ya vikoba inahusu. Ah, bibi wewe tafadhali. Ah, lakini mtoto nakwambia kwanza ametulia kwa sababu basi naomba nitambulishe mtoto wangu wa kwanza, maana mume sharti adekezwe. Yaani naambiwa lazima adekezwe, alafu mume unajua unatambulisha husband full confidently. Kwanza unaangalia na husband mwenyewe. Hadi husband mwenyewe anaonekana kwanza kipande cha mtu. Hivi unajua unaweza ukatembea hata kama watu wanakuja kukusuta wanaambia tu baba nani mtoka kwa hapo nje. Baba kina nani hao? Watu wanaondoka na vigoma vyao. Maana bana mwanaume kifua bwana na kwanza ile na yuko vizuri. Unatambulisha, unajua tu unatembea, yaani mtu anakuangalia hivi na kuambia wewe. You are very nice. Unajua hapo look at the couple. You know mume is here. Yaani hapo for protection. Sasa wewe unaolewa jamani, mume wako mfupi kama betri inahusu. Eh? Mtu unaambia mume wako. Mtu anauliza mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa. Sijui kaingia kwenye pochi. Ah, mume mfupi kama nukta. Lakini mume anakuwa is here. Very nice. Hebu bwana harusi, hebu mtambulishe baby huyo kwanza nyumbani wa Mungu.
Napenda kumtambulisha mke wangu mtarajiwa mpenzi, Faustina Paul Mwenda.
Na tuongeze makofi jamani. Wageni waalikwa, unapooa msichana mrembo, mtoto very cute and very beautiful, unakuwa na confidence. Serious. Unapotembea na msichana mrembo, yaani wewe mwenyewe ndio unamtambulisha kwa washikaji. Oya wanangu, shemeji yenu is here. Yaani mnatembea naye hapa anakwambia, ulikuwa unaambia yupi? Unaambia huyu hapa mwenye macho marembo. Wewe shemeji yenu, wifi yenu. Yaani very nice. Huyu ndio baby wangu, Lazizi, my love. Oh my God. Sasa wale ambao wake zao nani sio licha bosula, utawajua kwenye utambulisho tu. Unasikia mtu anakuja, jamani singependa kupoteza muda, huyu ndo mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzangu hiyo vipi? That is very nice. Hebu naomba tuwaongeze makofi na vingi sana.